Ukiua paka unamwachaga bado akiwa full, lakini bado ushaua huyu mtu, bado unaendelea kumkatakata, na baada ya kushamaliza kumkatakata bado unamrusha kwa maji, unamtesa mara 10. Mimi nataka kusema hivi, security organs nafasi tuambie ni nini inaendelea pale Pipeline, tukianzia na Kwale Police Station. Alafu kitu kingine nataka kusema hivi, Zakayo lazima ashuke, apende asipende, lazima ashuke. Tumembembeleza for long na ng'ombe mzima ameoza, na ng'ombe inaweza kuoza kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Tunaanza na Zakayo, yeye alianzia katikati, angeanza na yeye then basi Yesu aende nyumbani automatic. Nataka kusema aje? Raila Amolo Odinga kaa bench, maana na historia tumeimaliza hii Kenya. Saa hizi ni reality, vitu tupige reality. Saa hizi Mungu akiamua kutanyesha, kutanyesha. Kama ulipigania mambo ya freedom of speech ni sawa, ulipigania, lakini saa hizi kaa bench. Saa hizi nataka kudeal na huyu common enemy mwenye anaitwa Zakayo. Zile vitu amechukua Kenya ikakuwa kama personal property. Kenya saa hizi imekuwa kama personal property. Jana alikuwa kule kwao, hatujaona tangu aingie, amekuwa akitembea kwao, ndo amekuwa akilaunch projects. Ukambani zile projects zilikuwa za serikali zote zishasimama. So ni kumaanisha saa hizi Kenya ni personal property. Alafu nikimalizia, nataka kusema hivi, Waluhya msifurahia sana juu Mudavadi ameachwa. Mudavadi ameachwa kubalance the political equation. Kumaanisha aje? Mlima ishatereza. Sasa hizi Ruto ameacha Mudavadi pale, at least aweze kubembeleza Waluhya, awaambie mtu wenyu sikumshika. So saa hizi mlipe deni. Mimi nataka kuambia hivi Waluhya, mkuwe wajanja. Msijaribu kudanganywa na huyu profesa. Msijaribu, mkae ngumu, mkae gangari. Na on Tuesday tuko kwa barabara. Tuliona mlishoot watu wengi, lakini on Tuesday mtashoot watu wengi zaidi. Asanteni sana.
Ruto kuanzia enzi ya Moi, zile pesa zilipotea kuanzia enzi ya Moi, hizo ma golden bag manini, tunataka Ruto anini hizo pesa ziweze kurudishwa. Sasa hii tukianza kusema ati Ruto must go, na hizi pesa ziko zimefungiwa huko nje, zitarudi aje? Hivi majuzi tumeona Murkomen na 600 million akiwa Dubai airport, alikuwa anafanyia nini? Lazima tufikirie kitu yenye tunasema ndo tuseme. Wakenya saa hii tumechoka na tax, na hizi pesa zikirudishwa, Biwott aliibia hii Kenya pesa. Hizo ni pesa ambaye zinatajirisha mataifa ya nje. Mkenya ndio huyu amekosa hata chakula kuweka juu ya meza. Mnakuja kusema Ruto must go. Saa hii si wakati wa Ruto must go, ni Ruto kwanza aende arudishe zile pesa zenye hao viongozi waliiba kuanzia wakati wa Moi, kuanzia wakati wa Kibaki, kuanzia wakati wa Uhuru. Kuna pesa ziko nje nyingi zenye Mkenya saa hii hangekuwa anateseka. Tungekuwa tunaishi kama Cuba, ambayo ukiangalia ule President Fidel Castro alikuwa ameweka watu wa ile nchi walikuwa wanakaa maisha mzuri, hata mtoto bado ako kwa mimba na ako na akaunti yake, na hiyo ndo maisha Mkenya anafaa ishi. Lakini mkisema ati sahii tufukuze Ruto, my dear friend, tunaenda kusuffer bado. Kuna pesa nyingi, kuna mataifa ya huku nje yenye ina grow kwa pesa za Wakenya.
Order, member. What is your point of order?
My point of order, Mr. Speaker. Yeah. I want to ask the member of parliament.
What is out of order? First of all, what is out of order?
Anasema Ruto ako sawa tu mahali ako, na sisi tumeona hayuko sawa. Mbona unasema aendelee kukalia kwa kiti na ameharibu? Takana aende.
Sasa ni swali. Haya, sawa, wacha hata Nimekuongeza 30 seconds.
Wacha nikwambie. Sawa. Wacha nikwambie mbunge mwenzangu, hujanielewa. Tumesema Ruto, unaona? Yeye kwanza tunataka yeye tumtumie arejeshe zile pesa ziliibiwa. Nasikia? Sijasema ati Ruto aendelee kuishi. Unasikia? Kuna zile pesa zimeibiwa.
Order, member. What is your point of order?
Thanks, Mr. Speaker. I want to be brief as I got time. Number one, our colleague is telling us that we want Ruto, I don't know together with you, we want Ruto to help, to give aid in returning stolen money which was stolen from the reigns of Moi, Uhuru, Kibaki.
How can a thief who is Ruto himself help us return stolen money?
So we use, unaona, acha nikwambie, tunatumia mwizi kurejesha pesa za uwizi. Tunatumia mwizi. Wacha niwapeleke. Wacha niwapeleke. Kuna mtu anaitwa Zakayo. Kuna mtu anaitwa Zakayo kwa Biblia.
Order, member.
Huyu Zakayo, sikiza. Huyu Zakayo, yeye wakati Zakayo alikuja, unaona? Yeah.
As you left, you left the maximum of 50 seconds to summarize. As you respond, I've allowed you to respond or not. So, or to debate. So, choose which angle to take. You have 50 seconds to respond.
Wacha ni respond. Wacha ni respond.
I respond and
Na respond nikipatia na nini na nini.
within 50 seconds.
Sawa. Ile kitu yenye kiko, huyu jamaa alikuwa anaitwa Zakayo. In the Bible. Zakayo alikuwa ameibia watu sana. Lakini wakati Zakayo alikuja akaletwa, Zakayo alikuja akasimama akasema, hata zile nilikuwa nimeiba na warudishia mara nne. So we use thief kurejesha vile vitu ziliibiwa. Hiyo ni kitu yenye iko. Ile pesa zenye ziliibiwa, kwa sababu kama sasa hii Ruto ni president. Unaona? Sie ni president whether you like it or not, yuko kwa kiti. Unaona? Si yuko kwa kiti, ndio tunataka aende. Na what about hii pesa iko nje? Hii pesa iko nje itarudi aje? Gen Z ni vijana, ni sisi vijana. Tutairejesha aje? Tuko na nini? Tuko na hizo skills za kwenda kurejesha hizo pesa. So we have to use mwenye ako kwa mamlaka ku restore hizo pesa zenye zimeenda nje. We have to use huyo ako kwa mamlaka na si mwingine ni Ruto. Naona, I'm not supporting Ruto. Mimi hata sipendangi Ruto. But ninaongea kitu kama hiyo.
Thank you very much. Senior Counsel.
Ukiona Ruto amekufinyilia, twende bwana, twende. Ujue hata hiyo siku ndio Yesu atarudi, atakupata kama uko kwa nyumba. Yesu atarudi anytime, anaweza rudi Tuesday. Na hata mbinguni imeachwa wale wako na nguvu wanapigana. Na kinataka kumwambia wa vijana wenzangu, tukienda maandamano, acha report. Kama una bibi, pigia mama nyumbani, mwambie mama nimeenda. Na nikikaa karibu one week bila kupigia simu, kuja unitafute. Tukidecide kwenda State House ama Parliament tena, usiwahi piga picha. The reason why nataka kusema hivi ni moja. Sawa, kidogo tu. Seconds. Nasema hivi kwa vijana wadogo na wasichana wadogo wale tutaenda naye on Tuesday. Masaa unapiga selfie pale, umejua Safaricom ndio wako na network zote Kenya mzima. Ukipiga hiyo pale Safaricom, wale ma DCI hata kama wako hapa wataenda kwa Safaricom, alafu hiyo network yako ndio wanafanya nini? Wanakutafuta naye. Hiyo ndio the reason why Ruto alisema wale watu waliingia kwa parliament ni wajambazi na watafanya nini? Wanatafuta one by one.
Thank you much, Songa Songa. Thank you much. Thank you. Thank you so much.
Asante sana Bwana Spika. Kwa jina naitwa Eric Otiko, mwanabunge. Mimi kitu ya kwanza nitasema tuombee Kenya, we mwenyewe ujiombee. Ya pili tuombee Raila. Hiyo hautanitoa mimi, namuombea. Haya, tukienda kwa mada, mambo na Kenya venye inaendelea, tulichaguana tukachagua.
Tangu mwanze bunge nimekuwa nikiwafuata, ingawaje nimekuwa nikifanya kazi mbali, ha? Lakini wiki hii nimekuwa huku. Nilikuwa hapa Monday, nikakuwa hapa Wednesday na Friday sikuwa nawapata. So leo pia nikakimbia mbio niseme nikuje niwaone. Nimefurahia sana kazi zenu na umoja wenu. Tunaelewana? Sasa chenye ningependa niwaambie, mimi pia ni mtu wa hapa kutoka Elewa. Chenye ningependa niseme ni kuwa muwe na unity hii mko nayo. Ndio ile kitu tumeona ikifanyika kule isitupate. Tunaelewana? Kitu ikitendeka kidogo, hata mtu mmoja akifinywa pahali, anapiga simu, tunajua haraka haraka na tunakimbia, tunafanya nini? Tunafika pale. Tumeelewana? Kwa hivyo ningependa nimalizie kusema, kwa sababu muda umeyoma, kuwa mambo ni mengi na muda ndio haiko, si ni kweli?
Tumekaribisha.
Tutazidi tukipatana, si ndio? Na mbarikiwe nyinyi nyote. Ni.